Kinachoendelea kwa upande wa afya wa Che Malone tutakuja kuwajuza punde tu mara baada ya kupata taarifa kutoka hospitalini. Wengine wote waliosalia wako vizuri, hakuna yote ambaye ana changamoto, wote wako timamu na leo wamerejea katika uwanja wa mazoezi na kila mchezaji yuko tayari kwa safari ya tarehe 1 mwezi wa 3.
Abasi Elisabri ni afisa habari wa Coastal Union, alinukuliwa leo akizungumza kwamba anawatamani kwa sababu nyuki tayari imeshaanza kutengeneza asali na wao wanaitaka kuchukua hiyo asali kutoka Simba Sports. Ni maneno ya afisa habari wa Coastal Union. Wewe pia ni afisa habari wa Simba Sports, hilo unalizungumziaje
Hapo natakiwa nijibu vipi?
kuhusiana na asali?
Kuchokoza
Ah, amenichokoza.
Na kuchokonoa.
Ameingia kwenye mzinga,
Nadhani imetokana na msemo wako, kuna nyuki, kuna nzi. Sasa nyie mmejitambulisha kama ni nyuki, nao Coastal Union wanaitambulisha kitofauti. Sasa kwa maana kumla hizo asali ambazo wenyewe mnatengeneza.
wanataka kuchukua asali,
Basi tutakutana Arusha.
amekuchokoza.
Tutakutana naye Arusha.
Hauwezi kuingia huo mtego.
Arusha tutakutana naye. Si mechi Arusha. Arusha.
Nakumbuka kwa umuhimu wa mchezo dhidi ya Namungo mliwahi zaidi ya siku mbili kabla mkajifua na mkapata matokeo mazuri. Nikinukuu maneno yako kwamba ni moja ya mechi ngumu na kwenda kukutana nao mbele ya Coastal Union na muda ambao mnaenda siku moja kabla, pengine hamkufikiria hili kama mlifikiria kule Ruangwa, pengine kuwahi kwenda kujifua zaidi.
Muda unatutosha huo kutoka Dar es Salaam Ijumaa tarehe 28 tutaondoka hapa asubuhi, tutafika asubuhi na jioni tutafanya mazoezi katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid, na Jumamosi tarehe 1 tutaamkia uwanjani. Ni muhimu usikariri, jiografia zinatofautiana. Safari ya Dar Arusha na Dar Ruangwa ni safari mbili tofauti. Kwa hiyo tunakwenda Arusha tarehe 1, siku moja kabla ya mchezo, kwa sababu mazingira ni rafiki kwa upande wetu. Tutafanya mazoezi ya mwisho hapa nyumbani kwetu Mo Simba Arena. Baada ya hapo itakuwa ni safari ya kuelekea Arusha kwenda kushiriki mchezo wetu dhidi ya Coastal Union.
Semaji, alama moja alionayo mtu ambaye anaongoza ligi inawapa pressure kwa michezo iliyosalia kuelekea kwenye mbio za ubingwa.
Haitupi pressure, inatupa umakini zaidi, tuendelee kupambana. Zimebaki mechi 10 ambazo ndio zenye maana na thamani kubwa zaidi. Ushindi katika mechi hizo 10 zitakwenda kutuhakikishia Simba kupata ubingwa. Kwa hiyo sio muda hasa wa kuanza kuhesabu gap ni alama ngapi, gap ni alama ngapi. Ni muda wa kuhesabu zile 30 pale mbele, zile mechi 10 kule mbele, unanufaika nazo vipi zote kwa pamoja ili ziweze kutimiza malengo yako. Kwa sisi focus yetu kubwa ni michezo 10 ambayo iko mbele yetu, na hesabu ziko wazi kwamba kama tunafanikiwa kupata ushindi katika michezo yote 10, maana yake mnyama anakwenda yena yena.
Wakati unazungumzia hayo, Ahmed Ally, umeangalia upande wako wewe, ukishinda mechi zako na mpinzani wako naye akishinda mechi zake, wale ambao mnakimbilia kwenye ubingwa, manake yeye anakuwa na nafasi ya kuchukua kwa sababu anakuzidi pointi moja. Hamjafikiria hilo?
Na vile vile haujafikiria kwamba katika mechi zake kuna mechi zetu na katika mechi zetu kuna mechi zake. Kwa hiyo kila mtu akishinda mechi yake, maana yake sisi kampeni yetu ni kushinda mechi zetu. Kwa hiyo tukishinda mechi zetu, maana yake tunashinda na mechi yake na mnyama anafanikiwa malengo yake.
Uogopi?
Sawa, semaji, mchezo wa tarehe 8 dhidi ya Yanga ni mchezo ambao
Wewe hii Simba Sports wewe. Tutauzungumzia kuanzia tarehe 1 kwenda mpaka tarehe 8. Kwa sasa ni Coastal Union, usiruke kijiji.
Sawa. Bana, vipi semaji, lakini pointi 2 dhidi ya Azam zikadondoka.
Tushazungumzia hiyo, haukuwepo?
Watu kweli kweli, ndio nimefika muda sio mrefu.
Yani haukuwepo ile siku tarehe.
Inawezekana labda nataka kujua nzi itaendelea kuwepo, nzi na nyuki na nini?
Watu kweli kweli Azam.
Yani turudie.
Kwa uchache.
Hilo neno tu, nzi na nyuki.
Ahmed, semaji, mimi na swali langu la mwisho. Niliambiwa nikuulize kuhusu Njegere bwana.
Achana na muone yule.
Ah, bwana Ahmed, hebu tuambie kuna siri gani?
Achana na muone yule. Maswali nadhani yameisha.
Jibu la mwisho Njegere.
Achana, sio swali la mpira. Swali la mapishi.
Hiyo nitakutafuta vizuri.
Bana.